Unajua kuna njia mingi za kutafuta pesa. Na kama uko hapo na uko na smartphone na uko na bundles, usikuwe una assume vitu ati kwa sababu umesoma sasa wewe huwezi post vitu za ujinga wa simu. Any job yenye unafanya, iwe ni walimu, iwe ni udaktari. Sometimes hata madaktari weka tu hapa anza kutuambia hii sindano inaitwa nini, hii kalamu, hii dawa inaitwa nini, nini for example, kama ni daktari, kama unauza vitu kwa duka, tuwekee tu hapo, sema hii ni mkate pesa fulani, hii mkate inaitwa fulani, hii sukari inaitwa hivi, hii ni iko na bei fulani. That's how to make money through online. Ni kama wewe unakopa uko na watoto. Nowadays everybody, sema everybody sahi ako na talent. Sahi watoto wako tu na talent. Mtoto wako hata akikimbia post, akidance post, mtoto wako akifua, chukua simu post, sema, "Guys, ona my child is 5 years already, anajua kujifulia nguo, anataka kujifulia nguo." That's all. Unajua kama kuna kitu nilikuja kujua, hii mambo ya kuwa simu vitu ya kujifanya tuwe ati wewe ndio mtu mkubwa, usijaribu hivyo. Hiyo mambo ya kuassume achana nayo. Alafu kuna hii kitu ingine, eh? Ndio maana wanasemanga si rahisi hata sijui hapa Kenya kama kuna lecturer yeyote mwenye ako na gari mpya, yaani lecturer au teacher, kwa sababu hao watu, mwanafunzi yote mwenye ako campus na college, yeye mentality yake iko tu nishamaliza kusoma, nataka kwenda kuanza kutafuta mabarua kwa ofisi, niajiriwe na serikali. Na uko na smartphone mzuri, iko na kamera clear, utaka kupost. Kama ni chali uko hapo, chukua simu yako weka hapo kwa kamera, record, kaa na mtu wako, mnapiga tu story na mnapost. That's how to make money through online. Hata kama unapika, tuambie unapika. Najua si wewe, si wa kwanza kutuambia tunapika, lakini huenda kuna mtu pia anaenda kujifunza kitu kupitia kwako. Na that's how ndio vitu unajua teknolojia saa hii watu wanakula na online. Hii mambo mtu atakuamuka so that saa hii everybody want to be his own boss. Na kwa bahati mzuri kampuni kama YouTube, Facebook si zetu, zinatoka huko Amerika. Sasa kama zinatoka na hizo si serikali ati zitakunyima ati leo wanakunyima, kama umequalify wanakulipa tu. So that everybody is there. Just post. So mnaona mimi hata ukiona my previous video na hizi here ina post. Camera is not clear. Camera simu ilianguka chini, kamera kikiraka hapa pa kamera nikaenda kubadilisha, wakasema hii simu usiweke kamera. Na mimi nikaona labda kuchukua simu ya kulipia, labda pia nikuwe na at least na nijipange kwanza. That's why mimi sijai give up ati kupost nini. Hata kama kamera zangu zinaonekana kiza, I know one day nitakuwa naambia watu hapa ndio pahali penye nilianzia hapo, ona hii video venye nilikuwa nasema. That's why hata hizi video na save. Hmm? That's why zitanisaidia huko mbele, nikiwaambia nimeanzia pahali fulani na niko pahali fulani. Just know I'm Barnley Skyboy. Kama by the way huja subscribe, subscribe, like, comment and share. Hata this comment hata ka sticker ndio nijue kweli there's someone who's listening to me. Thank you. See me when you see me later.